Niguse tena sehemu ya 20. Ilipoishia. Dani jamani, uwi Mungu wangu Dani. Nini Tina huyo mjinga anakufanyaje kwanza? Upo wapi? Kabla hajajibu chochote simu yake ilikatika na nilipojaribu kuipiga haikupokelewa. Endelea. Nilichanganyikiwa sana, sikujua Dani anamfanya nini Tina. Hasira za ghafla zilinipanda, wazo likanijia nifunge duka nielekee mjini nikamtafute Tina, ila nikahofia itakuwaje boss Amina akigundua kuwa nimefunga duka bila sababu ya msingi. Nilijaribu kupiga tena simu ya Tina, ambapo safari hii ilipokelewa. Dani anakufanyaje, mbona sikuelewi? Amepata ajali mbaya, alikuwa anaendesha pikipiki, aliponiona akaacha kuangalia mbele, akawa ananishangaa, na alipoangalia mbele alikutana na fuso, ila kabla halijamgonga alikata kona ya ghafla, hali iliyosababisha pikipiki kuteleza na kumburuza vibaya sana. Acha afe shetani huyo. Kweli mimi nina ugomvi naye, ila sijapenda kilichompata. Poa baadaye. Nilikata simu baada ya kuongea na hapo kidogo presha ilishuka. Muda wa kutoka ulifika. Wakati najiandaa, Amina alirudi kutoka kazini. Alikuja akawa anaingia dukani. Mimi muda huo nahisi aibu fulani kila nikikumbuka kuwa jana yake tulifanya mapenzi. Aliingia akanibusu mdomoni akaniambia, mpenzi, nimeshinda nyumbani na kuwaza wewe, kila nikikumbuka penzi ulilonipa jana nachanganyikiwa. Kawaida tu boss. Sio kawaida bwana, unajua muda sana sijafanya mapenzi, yani hapa ninavyoongea na wewe huku chini pameloa, naomba kidogo basi. Aliongea huku ananishika shika kichwani muda huo. Mimi nimeangalia chini kwa kumwonea aibu boss wangu yule. Nilimjibu, hapana boss, tufanye kesho. Nipe leo bwana, mara moja tu sawa. Nilikubali kwa kutikisa kichwa, yeye akaondoka. Akaniacha nafunga duka, na nilipomaliza nilienda kwake nikamridhishe tu, ila kiukweli sikuwa na mzuka sana siku hiyo. Nilimkuta amejilaza kitandani ananisubiri, nguo ameshavua, amejifunga taulo kwa staili aliyojilaza nayo pale kitandani. Mapaja na sehemu karibu na naniliu yake ilikuwa inaonekana. Muda huo huo lollipop yangu inaanza kupiga stata yenyewe. Amina aliponiona alikuja akanikumbatia na kuanza kunivua nguo zangu kimahaba, huku ananisifia, mpenzi, una kifua kizuri, hata wewe mzuri sana boss. Usiniite boss tena bwana, misipendi. Aliongea kwa kudeka huku anashika shika lollipop yangu iliyokuwa imeshaanza kupata moto kwa hasira iliyokuwa nayo. Aliendelea kuishika kwa staili kama anaikoki huku taratibu ananisogezea mdomo. Hapo tukaanza kubadilishana mate huku na mimi mikono yangu inastalii sehemu mbalimbali za mwili wake mlaini ajabu. Wakati tunaendelea kubadilishana mate, mkono wangu niliushusha mpaka kwenye naniliu yake, nikaanza kupapasa naniliu yake kwa staili kama mtu anayepiga kinanda. Amina alilegea akanikumbatia kwa nguvu zaidi. Taratibu nilimkalisha kitandani, mimi nikapiga magoti sakafuni, miguu yake nikawa nimeishika yote. Nilianza kulamba kitovu chake, nikashusha ulimi mpaka kwenye naniliu, nikapitiliza kwenye mapaja yake. Muda huo anajinyonga nyonga huku anashika shika nywele zangu za kichwani. Nilirudi pembezoni mwa naniliu yake iliyokuwa inavutia sana, nikaanza kulamba na kuibusu kimahaba. Taratibu nilihamishia ulimi wangu kwenye shingo. Hapo ndio alichanganyikiwa, akawa anahangaika sana huku ananiambia, baby niache kwanza nikakojoe, nataka nikakojoe, oo nakupenda. Niliacha, nilishuka chini mpaka kwenye matiti yake. Wakati nanyonya matiti yake yaliyokuwa yamesimama wima, taratibu nilikuwa naingiza lollipop yangu kwenye naniliu yake, hivyo akawa anahisi utamu mara mbili, na hapo nikaanza kumpa mambo taratibu. Muda huo bado nimesimama chini, yeye amelala kitandani, magoti ameyakunja kujielekezea. Tulipeana dozi mpaka wote tukaridhika. Amina alikuwa mtamu sana, hata mimi.
Nilishaanza kumpenda kiukweli. Tulipo angalia saa, ilikuwa saa 3 kasoro. Niliaga na kwenda nyumbani. Sikutaka kulala kwa Amina siku ile, ingawa alinilazimisha sana. Siku zilienda na mapenzi yangu mimi na Amina yalizidi kukua siku baada ya siku. Pale kwa Tina nilihama. Amina alinipangishia nyumba mtaa wa pili, nikawa naishi huko, ila Toa bado alibaki kuwa kama dada yangu na hakujua kuwa mimi na Amina ni wapenzi. Siku moja ya Jumapili nikiwa nyumbani nimejipumzisha, Tina alinipigia simu nikapokea. Hello, mambo? Safi, leo kuna mahali unaenda? Hapana, leo napumzika nyumbani. Nilikuwa naomba unisindikize hospitali, Dani amenipigia, kuna kitu cha muhimu anataka kuniambia. Sasa sijui ni kitu gani. Ina maana mpaka leo yupo hospitali, si miaka miwili sasa tokea apate ajali. Yaani hata mimi nimeshangaa alivyoniambia yupo hospitali na sijui ni kitu gani anachotaka kuniambia. Poa, ngoja nijiandae twende. Tuliongozana mpaka hospitali kubwa na maarufu sana mkoani Dodoma. Wakati tupo kwenye korido tunaelekea kwenye wodi ya majeruhi alipolazwa Dani, nilikutana na jamaa mmoja ambaye sura yake kama nilishaona mahali, na yeye aliniangalia sana, nikajikuta nimesimama tunaangaliana huko. Navuta kumbu kumbu, huyu mtu nilishamuona wapi? Itaendelea. Jamani, naombeni mkasubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali jamani.